La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 13, kipindi cha kawaida mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 15 hadi ya 29. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka uzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji uweze kutafakari nami sehemu ya Injili tuliyosikia hivi punde. Katika sehemu ya maandiko matakatifu siku ya leo, sehemu ya Injili ya Mathayo, tumesikia juu ya kufunga na msisitizo wa Yesu juu ya divai mpya katika viriba vipya. Dhana ya kufunga imekuwapo tangu Agano la Kale hata Agano Jipya. Katika Agano la Kale kulikuwa na siku moja maalum ya kufunga iliyoitwa Yom Kippur, yaani wakimaanisha siku ya upatanisho. Hata hivyo, dhana hii ya kufunga imeendelea kuwepo katika Agano Jipya, ambapo Injili zinatuambia kwamba hata Yesu mwenyewe alifunga siku 40 jangwani akijaribiwa na Shetani. Kumbe kufunga lilikuwa tendo la kawaida baina ya makundi mbalimbali wakati wa Yesu. Na hata wale wanafunzi wa Yohane walioleta mashtaka walikuwa wanafunga. Ndiyo maana waliwashutumu wafuasi wa Yesu kuto kufunga. Ndugu mpendwa, leo tujifunze kitu kutokana na majibu ya Yesu, jinsi anavyowafundisha hawa waliowashutumu wanafunzi wake. Kwa kutumia busara ya kimungu, Yesu anatumia mashutumu yao kutoa fundisho kuhusu maisha ya Kikristo, kwamba mimi kama Mkristo nisifunge kwa sababu mtu fulani kafunga, bali kufunga kunisaidie mimi kuwa zaidi katika muunganiko na Mungu. Kufunga kunilete mimi karibu zaidi na Mungu. Hainifai mimi kufunga kama kufunga huko hakunileti karibu na Mungu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu hawakufunga kwa sababu tayari wao walikuwa katika muunganiko na Mungu, walikuwa karibu na Mungu. Hivyo hawakuhitaji kufunga wakati wako na Mungu karibu. Ndiyo maana Yesu anawaambia wafuasi wa Yohane Mbatizaji kwamba hawa wako na bwana harusi, hivyo hawana haja ya kuomboleza. Lakini muda utafika ambao hawatakuwa na bwana harusi, akimaanisha yeye mwenyewe, ambapo itawapasa wao kufunga. Lakini pia Yesu amesisitiza juu ya kuwa divai mpya katika viriba vipya. Kwa maana nyingine, sisi tuliobatizwa na kuitwa Wakristo tumeachana na utu wetu wa kale na kuuvaa utu upya katika ubatizo. Hivyo tunapaswa kuonesha mabadiliko hayo kwa vitendo, si kinadharia tu.
Sisi ambao tumefanyika Wakristo katika ubatizo, hatuwezi kuwa divai mpya katika viriba vipya kama bado tunaendelea kuishi katika dhambi. Hatutaki kuonesha mabadiliko chanya. Kumbe ndugu zangu wapendwa, mabadiliko chanya ni muhimu sana katika kutusaidia sisi kuwa divai mpya katika viriba vipya. Katika maisha ya sasa, watu wengi tunaishi kwa mazoea. Tunaishi jana badala ya kuishi leo, pasipo kutambua kuwa jana imekwisha kupita na hivyo imekuwa historia. Yesu anapowafundisha juu ya kufunga, anawasisitiza watu kuishi sasa, yaani kuishi leo, na sio kuishi kulingana au kufuatana na historia au desturi. Mwisho, tunapoendelea kutafakari jinsi gani tutakuwa divai mpya katika viriba vipya, hebu tujaribu kuruhusu mabadiliko chanya ndani ya mioyo yetu na tujitahidi kuanza upya, kuishi sasa, kuishi leo, kwani yale ya jana yamepita na yamebaki kuwa historia. Hayo yote yatatusaidia sisi kuaksi dhana hii ya kuwa divai mpya katika viriba vipya. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni Frateli Arnold Mujwauzi wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kora, Morogoro.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa
Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye